Huenda serikali ikalazimika kuzika miili ya watu waliofariki Shakahola, kaunti ya Kilifi, baada ya zoezi la kutambua miili kusitishwa baada ya shughuli ya kutoa sampuli za uchunguzi wa DNA kukosa kufaulu. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema kuwa miili itakayobaki itazikwa sehemu moja ya Shakahola na kutengwa kama hifadhi ya kumbukumbu kwa waathiriwa. Marian Nyambura anatuarifu zaidi.
Miaka miwili tangu serikali kugundua kuhusu mauaji ya Shakahola na kuanza zoezi la kufukua na kutambua miili ya waliofariki kaunti ya Kilifi. Zoezi hilo limekwama kutokana na familia nyingi kutojitokeza.
These people are not from Kilifi. They were from all over the country, Baringo, Vihiga, Vihiga walikuwa wengi, Siaya, Kisumu, all those places. Now, relatives in that place do not know that the person they lost actually went to Shakahola and they died there. So they are not even presenting themselves for DNA test.
Murkomen akizungumza na wanahabari jijini Nakuru usiku wa Jumanne, alifichua kuwa changamoto hii huenda ikafanya serikali kutumia njia mbadala kukamilisha zoezi hilo.
So the testing and concluding the matters has been complex, but we are about to make a decision as government to see if we can inter the remaining parts of bodies because of lack of any further people have come out for DNA, and maybe just create a memorial center within the Shakahola itself.
Kati ya miili 453 iliyofukuliwa kutoka makaburi ya Shakahola, serikali imefanya uchunguzi wa sampuli 333. Hata hivyo, idadi ya sampuli zinazolingana na DNA ya jamaa ni chache mno.
It's also they take advantage of the vastness and of the land we are talking about. We're talking about an area, forest of 100,000 acres and so forth. And some of these people go and hide there and commit the atrocities that they have done. It's just very unfortunate.
Mwaka huu familia za wahanga wa mauaji ya Shakahola zilisalia kwenye njia panda baada ya zoezi la kutambua wapendwa wao kusitishwa ghafla. Mwanakemia mkuu wa serikali alieleza kuwa mchakato huo umekumbwa na ucheleweshwaji kutokana na gharama ya vifaa na taratibu za ununuzi wake.
Kwangisa sijui watoto wangu kama nitakuja kuwapata, kama nitawazika, kama itakuwaje, miaka imeenda.
Limetuweka standby, limetuweka hostage. We are not moving on.
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.